Wakazi kutoka maeneo ya Laresoro, wadi ya Waso, ikiwa ni gatuzi la Samburu, wameitikia wito wa wawakilishi wadi wao na kuahidi kurejesha mifugo wote waliotoroshwa eneo hilo.
Majina ni Sambara Lengamunyak, ni mkaaji ya hapa Ashas ama Laresoro. Sisi tuliongea na tumekubali kutoa ng'ombe kwa leo. Siku ya leo tumepata ng'ombe kama 16 hivi, na niambia serikali hiyo ng'ombe tunaendelea kutoa haraka iwezekanavyo, sababu ni kitu ng'ombe iko na lazima tutoe. Jamii ya Laresoro lazima sisi tukiwa sisi wenyewe tunatoa hiyo ng'ombe kwa sababu waizi hatutaki kabisa, na hawatafanya tena kitu kitendo kama hiyo kama hicho.
Jina mimi naitwa Anthony Lasasia. Tumekubaliana na serikali vile anataka na tutamfanyia, kwa sababu hata sisi wizi tumekataa. Ilipeanwa, tutahakikisha kama jamii ya Samburu tutahakikisha hiyo ng'ombe ya wizi yote itarudi vile serikali inataka.
Waliyasema haya kwenye kikao kilichoandaliwa na wakilishi wadi David Lemantile, Peter Losu, Nicholas Lolot, Francisco Letimaro, Kevin Lematan na Rebecca Lolosoi, ambao walisifia jamii za Wasamburu na Waturkana kukubali wito wa kurejesha mifugo walioibwa.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Peter Losu, MCA wa Ngaremara. Kitu ya kwanza nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuweza kutuunganisha tena katika mkutano wa leo hapa Laresoro. Ya pili nachukua nafasi hii pia kushukuru waziri wetu Profesa Kindiki Kithure kwa sababu ya kuweza kutusikiliza sisi kama jamii ya Waturkana na pia jamii ya Wasamburu, kwa sababu ya ile ombi tulikuwa naye ya kuweza kidogo kuzuia kifaru ndio sisi pia tupate nafasi ya kuongelesha watu wetu. Bwana Waziri, tumekuwa na mkutano leo hapa Laresoro na tumeona kwamba vile tulikuambia jana watu wetu watatusikiza, kweli wametusikiza na tumekuwa nao kwa mkutano, na ile outcome imekuja kwa mkutano leo, kuna ng'ombe ambaye imepatikana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Bwana Waziri, hatujakudanganya jana wakati tulikuambia tunaenda kwa watu wetu na lazima utusikize. Na kwa hivyo leo tunaripoti ya kwamba tumepata tayari ng'ombe 16 Laresoro, na pia area yangu ya Zebra ya Ngaremara tumepata ng'ombe 12, na pia upande wa Oldonyiro tumepata ng'ombe. Na tunajua kwamba ikifika pengine kesho ama kesho kutwa pengine tutakuwa tunaongea kitu ambaye ya kufurahisha. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa sababu ya ile muda ambayo ulitupatia kama jamii tuweze kujipanga, kwa sababu hiyo wakati mwingine pia sisi hatukuwa tunashirikishwa kama viongozi ambao tunakaa mashinani. Lakini tunakushukuru kwa sababu vile wao tuliongea na wao na ukatusikiza. Tumesema ni afadhali tutumie mbinu ambaye haitaumiza serikali na pia haitaumiza mwananchi wa kawaida. Ndio maana tumesema ya kwamba lazima sisi tuongeleshe watu wetu, ile mali wako naye watarudisha. Sisi tumehakikisha hiyo kwamba tumeongelesha watu wetu, jamii yetu wa Samburu na Waturkana, ya kwamba mali yote ya wizi wako naye, hata kama ni ya mwaka 10 iliyopita, tutahakikisha kwamba tumerudisha kwa wale ambaye waliibiwa. Kwa hivyo hiyo ndio hakikisho ambaye sisi tumetoa kama viongozi.
Kwa majina naitwa Kelvin Lemantan, MCA Waso Ward. Tumeona wazee na vijana wako tayari kusaidiana na serikali kutoa mali ya wizi zile ziko katika wodi yetu ya Waso. Kwa kusema ukweli, wazee hata tumepata majina ya wezi ambaye majina 44 katika kila sehemu, na pia kuna wengine ambaye hawatoki wodi ya Waso, wametoka Koiting, wengine wametoka sehemu za Wamba na pia Serolivi. Na wazee pamoja na viongozi tumesema tutashikana mkono kuhakikisha tutafikia hawa mahali wako kuongelesha hawa. Ng'ombe zimepatikana kwa siku ya leo ni ng'ombe 16, na wazee pia wamehakikisha kwamba kutoka kesho ng'ombe zitaanza kuletwa.
Sisi pia kama jamii ya wafugaji tumebaki nyuma kwa sababu ya kupigana kwetu kila wakati bila kitu ya maana kupigania. Kwa hivyo tumeona, tumechukua hatua kama viongozi, kama MCAs, kama governors, kama senators, viongozi wote ambao wamechaguliwa kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi kwa amani. Wao pia wanatazamia maendeleo ambaye jamii zingine ama makabila mengine katika Kenya wanatazamia. Wakati watu wengine wanaongea mambo ya flagship project, wanaongea pengine mambo ya airport, wanaongea pengine mambo ya kujenga ujenzi kubwa kubwa. Sisi kila wakati tunaongea mambo ya kuibiana mali. Kwa hivyo hivi sasa pia sisi pia tumeona kwamba tumebaki nyuma kwa sababu ya ujinga yetu ya kuibiana na kuuana kila wakati. Ndio maana tumesema ya kwamba ni lazima sisi tujitokeze kama viongozi wa wafugaji Kulaani yale ambayo yanaendelea na pia kuonyesha watu wetu njia ambaye ni haki ambaye itawapeleka, itabadilisha maisha yao kwa miaka zijazo. Kwa hivyo msione kana kwamba sisi tuko na nia fulani, sisi tunataka pia watu wetu wafaidike kiwango wale wengine wa Kenya wengine pia wanafaidika.
Tutaendelea kufanya kazi pamoja kuhakikisha tumesaidia jamii yetu na pia tumesaidia jamii ambaye mali yao imeibiwa na vijana wetu. Vijana wetu wamesikizana, wameshikana, wamepata amani. Tunataka hao wapate amani na watafute njia ya kimaendeleo, lakini sio njia ya kunyanyasa jamii ya wengine.
Wazee waliohudhuria wakiahidi kusaka mifugo walioibwa kabla ya operesheni Maliza Uhalifu.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Lokoro, nimetoka kaunti ya Isiolo na mimi ndio patron coordinator ya jamii ya Waturkana. Sisi kama jamii ya Waturkana upande ya Isiolo, pia sisi tumeendelea kutoa ng'ombe, na Mungu akisema Tuesday tutakuwa na mkutano kama hii tu, na tutaenda pamoja tu na hawa ndugu zetu wa Samburu. Tutaenda mpaka Dahaba na tuende pia kutoa zile ng'ombe ziko pale, na zile majina ambayo zimeandikwa yote tutahakikisha kwamba tumeenda kwa kile boma ambayo imetajwa na ile ng'ombe ambayo ako naye aweze kutoa kwa njia ya amani. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba tu serikali wasifanye operation. Ile mambo ya jana ilikuwa inasemekana operation ifanywe, isifanywe operation. Sisi kama viongozi hawa ya county ya Isiolo na county ya Samburu, kama watashindwa wataweza kuja kuambia serikali tumeshindwa, lakini tumeona hawajashindwa, tayari wamefanya kazi. Kwa leo tu peke yake ng'ombe imeanza kupatikana. Sisi tulikuwa tunapigana kama mandugu, tulikuwa tunauana, na ndiposa tumeona kwamba tumepoteza watu wengi na hatutaweza tena kuendelea kupigana.